Ama naibu kiranja wa seneti ambaye ni Edwin Sifuna. Sijui pengine wako na msingi wa yale ambayo wanazungumzia, pengine wangekuwa kwenye hayo maandamano ama wameamua kidogo wao waangalie kutoka kwa umbali.
Dadangu, huenda ndio wako pamoja na hao wanaoandamana, lakini nafasi iliyopo ni kwamba ni vyema kama viongozi waweze kuketi na kujadili na wale wenzao wa Kenya Kwanza, kwa sababu tatizo linalokumbwa sio tatizo ndogo, na huenda tutakumbwa na tatizo kubwa ikiwa viongozi hawatakuja pamoja kuanza kujadili na kuona kwamba ni vipi wataweza kujinasua kwa tatizo ambalo tuko nalo, kwa sababu wale ambao wanasema reject the bill ndio wako na mtazamo mzuri na ni vyema waweze kusukuma mtazamo huo, lakini tukumbuke kwamba serikali yahitaji hela kuweza kujiendeleza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Ingekuwa vyema warejee nyuma kidogo, wabadili ama walete mswada mwingine ambayo pengine Wakenya watakubali, na ndio sasa kama taifa tuje pamoja, tuwe na nafasi ya kujadili masuala ibuka ambayo pengine yameweza kupata nafasi nzito sana kupitia katika mswada huu. Na lingine tena, kama viongozi ni vyema wanapojitokeza katika kuongea na Wakenya wajaribu kupunguza yale makali, ama kuna ile nafasi ya kuheshimu afisi ya rais, kwamba ndio rais ni ule ambaye lazima apewe heshima yake, na kuna nafasi hiyo. Ni vizuri tuweze kuelegeza yale makali, tuongee kwa heshima, tuweze kwamba hatuleti ile ambayo wanasema kwa kimombo whipping emotions, ambapo si vyema wakati kama huo.
Na vile vile kuachiliwa kwa baadhi ya wanaharakati waliotiwa mbaroni. Unadhani ni kwa nini mkesha wa leo hawa wanaharakati wametiwa mbaroni? Tuliona walianza na ule Shadrack Kiprono ukipenda Shadi, tumeona sasa asubuhi ya leo wamewashika kina Osama, kina huyu Gabriel Ogada. Sijui ni vitisho kwamba hawa vijana leo walikuwa naonywa wasijitokeze, manake hawa wamekuwa wakipaza sauti sana hata wakipanga jinsi nzima ya kuendeleza hii shughuli ya haya maandamano.
Huenda pengine upande wa serikali umeweza kukumbwa na baridi ama kutetemeka kiasi fulani, kwa sababu hawa vijana ndio wametumia mtandao kuweza kusukuma masuala fulani na kufanya ile mobilization ama kujaribu kuleta wenzao pamoja. Si vyema kwamba washikwe, na ikiwa wameshikwa na serikali basi ni vyema waweze kupelekwa kwenye mahakama. Na ripoti ambazo tumepata usiku kucha na hata kuamkia leo asubuhi kwamba hata ule ambaye ni chair lady wa Law Society wa chama cha mawakili kwamba huenda kwamba naye tena ameweza kukamatwa, ambapo si vyema, kwa sababu haya yote yanajitokeza kuonyesha kwamba rais hayuko tayari kuketi kwenye meza ama kunena na waandamanaji.
Rais
Ingekuwa vyema wapewe nafasi wajitokeze kimasomaso, watoe yale malalamishi wako nayo, na baadaye wapate nafasi ya kuketi. Ikiwa ni muhimu kwa sasa ni kuangalia ni nafasi ipi ambayo tunaweza chukua ili tuje kwenye meza ya mazungumzo kujadili masuala ambayo tunakumba nayo. Lakini haya kamata kamata ya hapa na pale huenda itatukumbukiza mahali ambapo si pazuri.
Lakini tulimuona rais wiki jana Jumanne kama sijakosea akijitokeza mapema hiyo akiondoa baadhi ya vile vipengee ambavyo Wakenya walikuwa wamelala hoi sana, ushuru kwenye mkate ule wa asilimia 16, pia depi, lakini wengi wakalia sana wakasema unatuhadaa hizi depi, umeondoa tu ushuru wa zile zinazotengenezwa humu nchini, ilhali nyingi tunaagiza kutoka ughaibuni. Sijui je, wanaposema kwamba wanataka mswada uondolewe kwa mduara, kuondolewa kwa baadhi ya yale ambayo yaliondolewa ama vipengee vilivyoondolewa kwenye mswada, unaona haikutosha mboga?
Ndio serikali ilifanya vyema sana kuleta yale mabadiliko na kuondoa vipengee fulani, lakini ni vipi wameondoa ikiwa kwamba zile ambazo vipengee ambazo wameguzia zinaondoa ushuru katika sekta fulani, na utapata kwamba kuna sekta zingine ambazo ni fiche kwenye mswada huu. Ingekuwa vyema waweze kubadili mswada mzima, na Wakenya wamejitokeza kimasomaso, kwa sababu mwaka uliopita tulipokuwa na ile public participation, Wakenya walilalama kuhusu housing levy, lakini tuliona kwamba housing levy ilienda mpaka ikapitishwa, ikawa sheria, ikaenda kwenye mahakama, ikapingwa, ikarejea tena, ikafanyika kwamba ndio wakati huu watu wote wanakatwa hii housing levy. Na wakati huu Wakenya wamejitokeza kumaanisha kwamba public participation haitiliwi maanani. Hata vile vipengee ambazo wanajaribu kuonyesha kwamba wanaondoa ushuru hawajapunguza, kwa sababu Unapunguza mkono wa kulia, unaongeza mkono wa kushoto. Na ndio hivyo unaona kwamba Wakenya wanaona kwamba hapa amewahadaa. Na ukiona katika hali ya kuhadaa, tunaona mbadiliko katika mtazamo wa hawa viongozi wanaobadilika. Siku moja wanasema hawa vijana ambao si wazuri, wako na minofu, wako na uba, lakini wanabadilika, wanasema hapa tunaunga mkono wajitokeze. Vipi vijana watakuja kwenye meza? Itabidi viongozi hao wawasikize, na kuwasikiza ni kwamba kwa mfano waondoe mswada huu na walete mswada mwingine kabla ya siku 7 ili tuhakikishe kwamba tuna nafasi ya kusonga mbele. Lakini ikiwa watakwama vile ilivyo na waupitishe, basi huenda itakuwa vigumu, kwa sababu hatujui mwelekeo wa maandamano utakuwa vipi, kwa sababu hawa hawana kiongozi dhabiti ambayo utasema ni huyu namwita kwenye meza tukuwe na mazungumzo. Hiyo ndio tatizo kubwa.
Hawana yote wa kumuita kwenye meza.
Ndio hivyo sasa.
Tulimuona waziri mwandamizi Musalia Mudavadi wiki jana akionya kwamba iwapo mswada huu hautapitishwa basi itamaanisha kwamba ni kama kura ya kutokuwa na imani kwa utawala ulioko kwa sasa, vote of no confidence. Itakuwaje hapa basi unavyosema kufikia tarehe 1 mswada huu unapaswa kutiwa sahihi, pengine mchakato mzima utakuwaje? Na iwapo mswada huu utarudishwa, je, waweze wakatumia mswada uliopitishwa mwaka jana? Maanake bado unakusanya ushuru kwa mfano, Luchetu.
Dadangu wanasema kwamba tough times call for extra means. Inabidi wakati huu tuweze kutazama ama kushughulikia swala hili tofauti na vile tunavyoshughulikia. Kwa sababu gani? Ikiwa hawa vijana wataendelea kugoma wiki mzima, vipi sisi tutaweza kutekeleza wajibu wetu na kulipa ushuru? Inamaanisha uchumi hauendelei. Ikiwa masuala haya yatapitishwa na yaende vile yanaenda na tuendelee kuwa na maandamano, kumaanisha kwamba hakuna kitu ambayo tutakuwa tumeweza kufaulu, kwa sababu matatizo vijana wanalalama hayatakuwa yameondolewa. Na ni nafasi nzuri kwamba wakati huu, wakati wamesema hivi, na nimeweza kugusia swala hilo, Rais ako na nafasi nzuri kuleta mswada ama mapendekezo kwa sasa, aeleze taifa kwamba mimi napendekeza mawili matatu kwa sababu ya mwelekeo wa taifa ambayo ninataka haya masuala yashughulikiwe. Na kwa mfano nimesema ni vyema kwamba wakati huu ikiwa mswada huu utapita, lazima rais atafute nafasi ya kuona kwamba vipi tutapunguza ile wanaita wastage, ile pesa ambayo ubadhirifu ambayo tuko nayo, ufisadi ambayo tuko nayo. Hatujaona mikakati hii ikiletwa. Kuna mambo ambayo yamejitokeza kwenye finance bill kwamba kwa mswada huo kuna hela ambazo wanaona kwamba hazijaweza kuelezwa kinagaubaga zitatumika vipi, kwa nini zimewekwa pale. Haya ni masuala ambayo ingekuwa vyema kwa sasa wakati wanaopitisha mswada huu waupigie msasa, wayaondoe ama waweze kueleza Wakenya dhabiti kwamba haya mawili matatu tumeondoa kwa sababu kuna alama fulani.
Lakini hata tunavyozungumza hivyo, wanavyojitokeza vile ama hivyo hao waandamanaji, kuna wale ambao wanaumia mwisho wa siku.
Yeah.
Tuliona mauaji ya kijana Rex wa umri wa miaka 29, tuliona huyu mwingine vile vile Kevin akifariki kwa sababu ya maumivu kutokana na vitoza machozi. Sijui hawa polisi mara nyingi tunaona wanaambiwa wasitumie nguvu zao kupita kiasi. Saa hizi tumeona ndio hao wamefululiza mpaka Haiti. Inakuwaje? Maslahi yao ndio yanatetewa pia. Pengine wanafaa kujibeba kivipi? Je, hawafahamu jukumu lao kikatiba?
Dadangu, kumbuka kwamba askari amekula kiapo na amekula kiapo kulinda sheria na kufuata maagizo kulingana na sheria ambayo wamepewa. Hapa hivi tunaona kwamba wameweza kutumia nguvu kiasi, na hiyo nguvu, kutumia nguvu kiasi ni kinyume cha sheria, kwa sababu tulimwona waziri akijitokeza kimasomaso na akatueleza kwamba hawa Gen Z wangejitokeza wafanya maandamano kulingana na mujibu wa sheria, na ndio hivyo inakuwa vigumu sana wakati maandamano yanaendelea kuona kwamba hata wale ambao wanaandamana, kuna wakati fulani hawa waandamanaji wanavunja sheria ama wanajitokeza kwa njia ambayo inatatiza amani ya wale wengine. Lakini tatizo kubwa ni kwamba vipi askari ataweza kufanya ile balancing act kuhakikisha kwamba wale wanaandamana wanafanya mambo yao na hawainterfere ama hawakabiliani na wale ambao ni wananchi wa kawaida. Tatizo kubwa ni kwa taifa letu ambalo sasa tunakumbwa nalo ni kwamba hawa waandamanaji si waandamanaji wa kawaida wenye tumezoea. Hawa ni waandamanaji ambao wanajitokeza vizuri kwamba hawajabeba silaha, wamebeba maji, wamejipaka vitu fulani na wao ni kuimba tu. Kumaanisha kwamba wanaweka askari kwa nafasi ngumu sana, kwa sababu amezoea zile nguvu za kutumia waandamanaji wa kawaida, na anapata kwamba hawa waandamanaji hawatumii nguvu ama hawapigani.
Ingekuwa vyema kwamba tena askari wenyewe waweze kuchukua nafasi ya kulinda amani, wala si kurusha vitoza machozi na hivyo kuweza kuwaumiza wale waandamanaji. Ni jambo la kuhuzunisha kwamba tumeweza kupoteza wale vijana wawili ambao tuliwapoteza hapa awali.
Jambo la kuhuzunisha mno sana sana, na vile vile hatujapata kauli yote, sijui tumepata kauli yote kutoka kwa uongozi kuhusiana na swala hilo, na pengine hata kuwaonya polisi. Tulimuona waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki jana akizungumza, lakini alikuwa anazungumzia haya maandamano, akiwataka vijana kutofanya maandamano hadi kupita muda fulani, saa 12 jioni. Sijui itakuwa vipi, na kulikuwa vile vile na hizi tetesi kwamba huenda mtandao ungezimwa leo hii.
Kwanza kukuzia zile swala ambalo ningetarajia kwamba viongozi wa serikali hasa wangetoa pole zao na hata kuelekeza kwamba hawa support ama hawapeani mtazamo mmoja na ule ambayo polisi wameweza kutumia, kwa sababu tunaona kwamba inspector wa polisi mara nyingi anajitokeza kuwatetea askari wake, na tumeona hata wakati fulani huyu askari mwenyewe ambaye aliumia katika hali ya kutumia hii kitoza machozi. Tatizo kubwa kwa sasa ni kwamba vipi askari wataweza kutimiza wajibu wao bila kuwadhuru waandamanaji.
Naam.
Na hiyo ndio swala nyeti, kwa sababu wakati huu tunaona kwamba kuna wale ambao wameweza kupoteza maisha yao na hata viongozi wameweza kujitokeza kulalama, lakini je, waandamanaji tena wako tayari kutii sheria na kuandamana kulingana na mujibu uliopo? Tena ile ni swala nyeti kwa sababu tunaona kwamba matatizo ambayo tunakumba nayo ni ile kujaribu kuona kwamba how do we balance ili kuhakikisha kwamba waandamanaji hawawezi kuingiliana na mwingilio ambayo ni mbaya na askari, na askari hawataweza kuwadhuru.
Na pengine hata wanapokuwa pale bungeni kujadili huu mswada, kumbuka leo ndio watakuwa wanapiga kura ya ndio na la, na baada ya hapo huyu unaelekea kwake rais, na akiutia saini basi utapita, utaidhinishwa kuwa sheria. Lakini pengine tuangalie jinsi wabunge wanavyopitisha ule mswada. Tuliona baadhi ya wabunge kama vile mbunge wa Nyali kwa mfano hawakujitokeza kuelekea kwenye vikao vya bunge, pengine alihofia, tunasema ako pale ni watermelon hakutaka kuonekana anaegemea upande upi. Sijui wewe unaonaje? Na pengine tuliona pia vile vile wabunge hawa kama pale Mombasa, mmoja wa bunge akifukuzwa alipokuwa kwenye kikao. Je, hamaki za waandamanaji hawa wananchi zimefikia hapo? Inamaanisha kwamba pengine huenda mwaka 2027 taswira ikawa tofauti kuhusiana na jinsi tunavyopiga kura.
Pengine mimi naona kwamba ni mapema sana sisi kuongelea mwaka wa 2027, lakini niguzie hili la wabunge. Kuna sababu nyingi ambazo zinazofanya mbunge akose kufika kwenye bunge ili kupiga kura. Kuna wale ambao wamesafiri, kuna wale ambao wako na shughuli zingine hapa na pale. Lakini tatizo kubwa ambalo linajitokeza kwa sasa ni kwamba hawa wabunge ambao wameweza kupiga kura kupitisha mswada huu watakuwa na tatizo kubwa sana wanaporejea mashinani, kwa sababu itabidi waende waeleze wafuasi wao ama wale wa constituency yao kwamba eneo la bunge kuwaelezea ni kwa sababu ipi wameweza kusimama na ule msimamo wa kuhakikisha kwamba wanapitisha mswada huu. Kwa wale ambao wamepinga, huenda wanataka kuwa ile kusema kwamba the right side of history, kwa sababu kuna masuala ambayo tunaona yanajitokeza hapa. Kuna wabunge ambao wamepiga kura kwa sababu ya chama. Kuna wabunge ambao wanapiga kura kwamba wameelewa mswada huu na mwananchi vile anavyolalama. Na itakuwa vyema kwamba haya matatizo vile unaona yanajitokeza kwa wakati huu huenda yatawadhuru hawa wabunge miaka miwili na nusu ambayo tumebakisha, kwamba kufikia mwaka wa 2007 ikiwa mchakato mzima utaendelezwa na ile hulka ambayo tuko nayo, huenda itabadili mambo mwaka wa 2027. Lakini tukumbuke siasa zetu ni siasa za kikabila.
Naam.
Siasa zetu ni siasa za kidhabina dhabina, ambapo ni mapema sana kuweza kuangalia kwamba ni vipi mwaka wa 2007 utakuwa. Lakini wakati huu, wakati wabunge wanapochukua likizo kuelekea kule mashinani, huenda watakumbwa na matatizo makubwa hapa na pale kuweza kuhakikisha kwamba wanaelezea watu wa eneo bunge lao kuelewa mtazamo wao, na pengine hayo yataweza kuathiri mambo ambayo yanaendelea katika bunge. Yeah.
Mambo ambayo yanaendelea katika bunge, na tumeona maandamano haya hayajasaza ngome yake rais. Maeneo ya Eldoret pale uliona wiki jana, sijui kama ulitazama kwenye vyombo vya habari, tukaona wakikasirika mpaka wanaondoa ile wheelbarrow ama rukwama ambayo ndio ilikuwa ndio chombo ama chambo ambacho walitumia kuwashawishi wapiga kura, mama mboga, bodaboda. Inamaanisha nini hapa pengine?
Inamaanisha kwamba Tatizo ambalo linakumba vijana hawa na tatizo ambalo linakumba taifa halina kabila, halina sehemu yoyote ambayo unasema hapa kuna wafuasi wake. Yale ambayo yametokeza ni kwamba vijana kule ambao ni Uasin Gishu ama kule mjini Eldoret wanajitokeza kwa sababu tatizo linalokuwakumba ni tatizo ambalo linakumba vijana wote taifa nzima, na hivyo hamna wasiwasi kwamba hata kule ambaye ni ngome ya rais wanajitokeza kupinga mswada huu, kwa sababu tatizo kubwa ni kwamba mswada huu una mambo ambayo yanaguza mwananchi wa kawaida kule mashinani, sehemu zote za Kenya. Na ndio hivyo nao wana haki yao kidemokrasia kueleza rais kwamba hata ukiwa mmoja wetu hapa nyumbani, hapa hujaweza kuelekea vizuri, na hivyo wanahakikisha kwamba wanajitokeza kuweza kulalama.
Tunapoona mtazamaji, vile vile unavyoona hapo, hizo ni picha za moja kwa moja. Hapa ni katikati ya jiji la Nairobi kama sijakosea, na mtazamaji, tunajaribu jaribu tu kudadisi dadisi ile ambayo inajitokeza kuhusiana na mswada huu wa fedha mwaka wa 2024, taswira ambayo inajirejelea katika maeneo mbalimbali humu nchini, na unavyoona hapo kwa sasa ulivyosema Luchetu, wengi leo hii ama zamu hii maandamano haya mwamko mpya hawajabeba silaha zozote, hawana mawe, hawatamrushia polisi mawe. Inafikiaje pengine polisi ni hasira zinamfanya rushe kile kitoza machozi, mwingine hata kama yule tulimwona akimpiga risasi mwandamanaji na kumuua. Inafikiaje?